Karibu tena mtazamaji katika kipindi Siasa za Kanda. Mimi ni Paul Nabiso na leo tunazungumzia swala zima la ugaidi katika eneo hili la Afrika Mashariki na hata sehemu nyingine za dunia. Katika studio za hapa Nairobi tunaye Bwana George Musamali ambaye ni mtaalamu wa masuala haya ya usalama. Hali kadhalika tunaye Bwana Mohamed Abdullahi ambaye ana ufahamu mpana kuhusiana na suala hilo hilo. Nchini Uganda tunaye Ali Mtasa ambaye ni mwanahabari wa siku nyingi na ameshuhudia vituko vingi ambavyo vinaambatana na suala hili la ugaidi. Hali kadhalika kule Mombasa tunaye Askofu Wilbert Lago ambaye ni amefanya utafiti mkubwa kuhusiana na haya masuala ya misimamo mikali ya kidini na namna vinavyoathiri jamii na vile vile uhusiano wa itikadi kali na suala zima la ugaidi. Basi turejee nchini Uganda ambako Bwana Ali Mtasa yuko. Ali Mtasa, ningependa kujua katika nchi nyingine watu washukiwa wa ugaidi wanapopatikana kwamba ama wanashukiwa na wanakamatwa na polisi kuhusiana na suala la ugaidi, mashirika ya kutetea haki za binadamu hujitokeza na pengine kuwatetea, wanalaumu hizo serikali ambazo zinafanya vitendo hivyo. Sijui Uganda kama mtu anashukiwa kwa mfano na apatikane, nafasi ya mashirika haya ya kutetea haki za binadamu kuhusiana na suala hilo ni ipi?
Nafasi ipo kwa sababu Uganda pia ni nchi ya sheria kama nchi nyingine, na kwa sababu hiyo ni kwamba hawa wana haki ya kuweza kutetewa mahakamani, na mahakama kwa hakika inashikilia lazima wawe na watu kuwatetea.
Naam.
Kama hawana mawakili, serikali lazima iwekewe mawakili. Kwa hivyo kuna mpango huo, lakini sheria ziko ni kali zaidi kuliko kwa zamani. Mtu anayeshukiwa ugaidi, hata kama wakati mwingine akiachiliwa na mahakama kwa dhamana, akitoka nje tu vikosi vya usalama vinambaka tena, vinamrejesha ndani. Lakini huu sasa ni mchezo sasa unakuwa unaendelea baina ya vikosi vya usalama na wale wanaoshukiwa kama ni magaidi. Lakini kitu kikubwa hapa nafikiri wenzangu hapo wamegusia huko hapo Nairobi, ni kwamba tusisahau kwamba Waswahili wanasema mtambua ndwele ndiye mganga.
Naam.
Inavyoonyesha sisi mpaka sasa hatujatambua vizuri baadhi ya mambo yanayopelekea ugaidi, na kwa sababu hatujatambua vizuri itakuwa shida kuweza kupata suluhu ya kitu hichi.
Naam.
Na wakati huo huo, labda niongezee kidogo kitu ambacho mwanasiasa mkongwe wa Marekani Reverend Jesse Jackson alivyosema ni kwamba dini inaweza kufundisha siasa, lakini siasa haikufundishi dini. Na sababu siasa, yani matukio ya kigaidi yameenea duniani kwa sababu dini zinazohusika kama Uislamu au Ukristo na dini nyingine, hizi ni dini ambazo pia zimetawanyika kimataifa, dini ambazo ziko sehemu fulani tu husikii matatizo ya ugaidi kwa njia hii. Na kwa sababu hii ni kwamba kuna siasa hii inayotumika kuambatana na itikadi, kama mwenzangu hapo Nairobi alivyosema, itikadi inayotumika, na hii itikadi inamgusa kila mtu sehemu nyingine. Sasa wale vipi wanajitolea, si kwa sababu ya ajira tu, kwa sababu kuna watu wengi sana maskini hawana kazi, lakini hawachukui bunduki kuua mtu Lakini wakati huo huo kuna wale wanaojisukuma. Tumeona watu wanaokuwa katika nchi za matajiri, kwa mfano Uingereza au Marekani, wanajitolea kwenda kupigana sehemu fulani kama kwa Mashariki ya Kati, kuitika mwito wa ISIS.
Naam.
Sasa haya ni mambo ambayo yanasukuma watu kufanya vitendo hivi, lakini sababu hasa ni ipi? Na hawa viongozi wetu hawajatuambia kilillahi kikweli kweli sababu ni hii na tutaikomesha hivi, na hawawezi kufanya hivyo ila kwa kusikiliza matendo ya wale wagaidi na maneno yao na kujaribu kusuluhisha jambo hili, iwe ni Al-Shabaab, iwe ni Al-Qaeda, iwe ni LRA, maana kundi lolote lile, hapo ndio tunaweza kupata suluhu ya kudumu.
Naam. Na ulisema kumekuwa na juhudi mbalimbali za kukabiliana na suala hili kwa maana ya kuhusisha muungano wa Ulaya, mataifa ya magharibi kwa fedha na kadhalika. Lakini nchi kama Uganda kwa mfano imetenga kiasi cha maana kwa bajeti yake kushughulikia suala hili la usalama na hususan ugaidi, kupambana na ugaidi?
Naam. Serikali ya Uganda inavyosema ni kwamba swala si swala la fedha tu. Maana ile fedha la fedha kweli ni muhimu kwa sababu unahitaji kulipa watu, unahitaji kununua vifaa, lakini sio kitu cha kumalizia pesa. Kwa sababu serikali ya Uganda, hasa Rais Museveni, mara kadhaa amesema hili ni swala la itikadi, na kwa sababu ni swala la itikadi lazima upambane nao kwa njia za kiitikadi. Sasa hapa ndio tutapata shida, itikadi ya aina gani ambayo serikali itaitumia kuweza kupambana na itikadi ya baadhi ya magaidi.
Naam.
LRA kwa mfano kwa swala la ukabila mathalan, kwa sababu wao walikuwa wanapigania matatizo wanavyosema wenyewe ya Waacholi kuambatana na matatizo ya Uganda. Unasikia bwana?
Naam.
Sasa Uacholi sio shida kwa serikali ya Uganda. Uacholi ni shida kwa vile Waacholi wanavyohisi kwamba wao wanatendewa. Kwa hivyo ikiwa utabadilisha, na ndio maana sasa kimataifa nchi zimeingilia kati, Umoja wa Ulaya, Muungano wa Ulaya, Marekani na wengineo, wanaleta michango ya fedha ili kupata maendeleo katika huko upande wa kaskazini, katika wilaya ya Waacholi.
Naam.
Kwa hivyo hii inasaidia inakuwa hao vijana ikiwa watapata mafunzo, ikiwa watapata elimu, ikiwa watapata huduma za afya, ikiwa watapata masomo shule. Hawatutaka kuingia katika swala la kwenda kuua watu wao wenyewe.
Naam.
Watahiari kufanya mambo haya ili wasaidie watu wao na wao wenyewe wanufaike. Kwa hivyo ikiwa itikadi ndio shida kubwa, itikadi inaweza kusuluhisha ile kitu na fedha zinaweza kupatikana za kutosheleza ili kuendeleza mambo haya. Lakini wakati huo huo tusisahau kwamba wao wale watu sababu kwa nini kwa mfano LRA ilichomoza ni kwa sababu wanahisi walinyang'anywa mkate uliokuwa katika serikali, kwa sababu zamani Waacholi katika jeshi la Uganda na wengi walitimuliwa. Kwa hivyo sababu hii ikawafanya wajifanye wajitokeze ili kuonyesha kwamba wamedhulumiwa, wanataka dhuluma ile iondolewe.
Naam.
Na serikali imejaribu kutatua tatizo hilo kwa kuwarejesha katika serikali hata baadhi ya waasi ambao walikuwa katika LRA. Kuna division nzima ambayo imewaingiza hawa vijana waliokuja kule.
Naam, asante sana. Ali Mtasa kutoka maeneo ya Uganda ambaye ametufahamisha kuhusiana na swala hilo. Bwana George Musamali, kuna hofu kwamba makundi yanazidi kujitokeza mengi, kuna Al-Qaeda, kuna ile Islamic State ambayo sasa imepata nafasi kabisa katika dunia nzima. Je, tuko katika mazingira salama?
Paul, nilisema hapo awali ya kwamba tisho ni kwamba sasa ugaidi umekuwa ni tatizo la ulimwengu mzima, na hali ilivyo, vikundi vipo.
Naam.
Unapata kwamba kule Syria sasa kuna hicho kikundi ambacho tunaita ISIS, na mashambulizi mengi ambayo tumeshuhudia kule Europa na Marekani ni kile hicho kikundi ambacho kinasema wanashiriki.
Naam. Naam. Ndio.
Tukija hapa karibu nyumbani, unapata kwamba hicho kikundi kimeingia na kiko Somali.
Naam.
Manake wale wanamgambo wa Al-Shabaab waliweza kugawanyika mara pili. Kuna kile kikundi ambacho kinasema kinaegemea upande wa Al-Qaeda, ambapo Al-Qaeda ndio ilikuwa
Mm. Ya Osama bin Laden siku zake.
siku zake, na wao ndio walikuwa kwa Somali, na Al-Shabaab walikuwa wanasema kwamba wanashirikiana na Al-Qaeda. Lakini sasa kikundi cha ISIS kimekuja na unapata kwamba kuna mgawanyiko katika kile kikundi cha Al-Shabaab. Hilo peke yake ni tisho kwa usalama wa ulimwengu na pia ni tishio kubwa kwa usalama wa kanda hii.
Naam.
Na kumbuka nimesema ya kwamba hatari iliyopo hivi sasa ni kwamba mbinu imebadilika. Tunasema wame evolve kwa kimombo. Mbinu imebadilika. Mbinu ya hapo awali ambapo walikuwa wanatumia vilipuzi kidogo ilikuwa inaweza kutambuliwa kabla hatua haijachukuliwa.
Mm. Mm.
Na maanake ilikuwa inachukua muda mrefu sana kupanga, watu wengi watahusika na huo mpango. Na katika kule kupanga, nitakupa mfano, miaka miwili iliyopita Uganda ilikuwa imelengwa na zile nguo, zile vesti za kujitolea muhanga zilitoka Dadaab zikaja moja kwa moja mpaka Nairobi, lakini kwa sababu ya habari za kijasusi ziliweza kupatikana zikiwa hapa Garissa, Isili.
Naam. Naam.
Ziliweza kuchukuliwa na zikadunguliwa na zikapeanwa zikapelekwa moja kwa moja mpaka zikafika Kampala.
Mm. Naam. Naam.
Lakini wale magaidi wakati walikuwa wanaenda kuzichukua walikamatwa.
Naam.
Hilo ni shambulizi ambalo lilizuiwa, mimi na ufahamu huo. Na ndio nasema mbinu, manake ile iliweza kujulikana, manake watu wengi wanahusika.
Naam.
Lakini kikundi cha ISIS kilikuja kikaambia wapiganaji wake, Si lazima uwe na silaha hatari ndio uweze kufanya mashambulizi. Na ndio maana unapata kwamba kijana tu anaingia kwenye bar ama anaingia kwenye sehemu ya starehe akiwa na kisu, anawadunga watu na kusema ya kwamba mimi ni ISIS.
Mm.
Wale wengine wanakuja wanachukua magari, wanayakomboa na kuzipeleka katika sehemu za starehe na kuzigongesha.
Mm.
Maanake hili ni jambo ambalo linaweza pangwa na mtu mmoja. Inakuwa kwa sasa ni vigumu kutambua kwamba Nabiswa ana mpango huu. Hapo ndipo hatari ilipo hivi sasa.
Naam.
Na kwa hivyo vitengo vya kijasusi ulimwengu mzima
Mm. Vinatakiwa kushirikiana.
vinatakiwa kushirikiana na viwe mbioni kuweza kukabiliana na hili tisho lipya la kigaidi.
Naam.
Maanake hii ni sura mpya ya ugaidi ambayo kidogo inaleta changamoto kubwa kwa vitengo vya usalama.
Naam. Naam. Bwana Abdullahi, kuna ile swala uligusia kwamba maafisa wa polisi wale wa jeshi ambao wanafanya mipakani, kwa mfano kati ya Kenya na Somalia, ni wanatoka katika jamii hiyo kwa namna ya kuelewa lugha na kadhalika, lakini huoni hii inaweza kuwa hatari kama mtu hawezi kuaminika, baadaye anaweza kufichua siri kwa maadui?
Kwa misingi ipi? Kwa kuwa yeye ni mtu wa kabila hilo.
Kwa sababu unajua kuna wanazungumza lugha moja.
Kama afisa mtu akiapa katika jeshi akasema hivi kwamba mimi ni mwanajeshi, yeye ni mwanajeshi, na nadhani ni kama yeye yuko katika ile serikali, ni lazima aiunge ile serikali kwa sababu ameipia serikali, na huwezi kufanya kazi bila ya kutumia wale watu ambao wako katika eneo hilo.
Naam. Naam. Naam.
Hiyo ni wazo ambalo kidogo wazungu wanasema ni negative.
Mm.
Mtu anapewa kazi, ukimpa ukasema kwamba oh, huyu mtu ni mtu kwa kabila fulani, na ukiangalia matatizo mengi kama hapa Kenya yametatuliwa na nani?
Mm. Mm.
Kulikuwa na mapinduzi yalitokea hapa 1982. Nani aliikomboa nchi hii?
Ya Mahamud.
Haya, twende katika 2008, nani aliyefanya kazi kubwa sana? Yule mkubwa wa polisi, na alisema, alienda mpaka Hague akasema hivi kwamba mimi hata nikienda yakitokea mambo nitafanya vile vile nilivyofanya.
Naam. Mm.
Yule alikuwa mkubwa wa kikosi. Nadhani kwa misingi hiyo si vizuri, lakini pengine nichangia kwa upande mwingine pia.
Naam.
Nilikuwa na hoja fulani fulani nilikuwa nataka kuzizungumza.
Mm.
Kama alivyoeleza mwenzangu Bwana George Musamali hapa na pia ali hapo kitambo, ni kwamba chanzo cha matatizo haya ni vyanzo mbalimbali.
Mm. Mm.
ISIS ina matatizo yake ambayo ni tofauti, na ISIS ilianzia kwamba watu wanaona hivi kwamba katika nchi za Kiarabu wameshambuliwa na nani?
Naam.
Na mataifa ya Magharibi.
Naam.
Iraq ilivunjwa, Libya ikavunjwa, vurugu katika nchi zote za Kiarabu, Afghanistan vile vile.
Mm. Afghanistan. Naam.
Kwa hiyo wanahisi kwamba wenyewe wanalengwa, na pia kuna lile swala la Palestina, na ikadhihirika kwamba hapakuwepo hata na ushahidi wa kuishambulia Iraq.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hawa jamaa wanasema hawa jamaa wametuletea balaa. Syria ni tofauti kidogo. Syria inatokana na kwamba hiyo family ya Assad ambao wanatoka katika kabila dogo linaitwa Alawia ambao ni Washia, wamedhibiti madaraka kwa muda, wamemudu madaraka kwa muda mrefu sana, na wale watu wengi ambao wako katika nchi hiyo wanaona kwamba wanadhulumiwa.
Naam. Mm. Ndio. Naam.
Na si swala la kidini mara nyingine. Ukiangalia kama Somalia hivi sasa, Somalia karibu 100% ni Waislamu. Wakristo wanaweza kuhesabiwa, na pengine kuna wale watu wengine wanajiita Waislamu lakini si Waislamu kamili, lakini ni Waislamu wote.
Mm.
Na watu wanaokufa, wanaoua na wanaouawa wote ni Waislamu katika nchi ya Somalia.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tatizo linatoka wapi na hawa jamaa wanataka nini? Ni lazima lijulikane kwamba wanataka nini. Na pia ningependa kuchangia pale mwisho kabisa kueleza kwamba kuhusu ile swali la Lago, nafikiri na Musamali amezungumzia, nadhani hata Musamali ataweza kutueleza zaidi.
Naam. Mm.
Lengo moja kubwa sana la haya makundi ya magaidi yalipokuwa yanakuja hapa Kenya ilikuwa kuleta mgongano kati ya dini.
Naam. Naam. Mm.
Ilikuwa ni mkakati wao.
Naam.
Ndio maana makanisa yalikuwa yanashambuliwa. Na Waislamu wanashangaa, vipi unaweza kwenda kushambulia mahali pa kuabudu na dini inakataza?
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa na lengo maalum la kujaribu kufanya hivyo, na ni lazima kuwa na mkakati.
Lako. Naam.
Nikirudia lile swali lako la kwanza, katika Tanzania unajua kuna nyumba 10 10.
Mm. Kwa hivyo wanapata habari.
Lazima wapate habari ni katika zile nyumba 10 10 na kujifunza kutoka kwa Kenya kwamba huwezi ukaweza kufanya upelelezi katika jamii fulani bila kuwepo na watu kutoka katika hilo jamii hilo.
Mm. Mm.
Naam. Safi. Tumekuwa vile vile na Bwana Lago ambaye yuko katika eneo la Mombasa. Bwana Lago, kuna hili swala la watu kujilipua kwa mfano na kujiunga na haya makundi ya kigaidi, lakini katika siku za hivi karibuni kumekuwa kunapatikana hata wanawake wanakamatwa mipakani wakienda, wanasema wanaenda Somalia na kadhalika. Nini kimefanya paka, kwa sababu hili jambo la ugaidi zamani lilijulikana kama la wanaume, nini inafanya paka wanawake wanaamua kwamba wanaenda kuhusika na haya makundi ya kigaidi?
Kwanza kabisa, hapo awali mbinu ambazo zilitumika zilikuwa ni kadiri ya vita vya kawaida, lakini ambavyo vilihusisha sana wanaume. Lakini wale wanaosajiliwa kwenda katika ugaidi mara nyingi wanaahidiwa maisha ya kifahari endapo atafariki, labda atapatiwa wanawali huko ahera, na hapa duniani atapatiwa mabikira.
Naam.
Sasa tunajua kwamba wanawake wengi au wasichana wengi waliojiunga na vikundi vya magaidi mara nyingi wametumika kama vyombo vya kufanya mapenzi na hawa viongozi wa vikundi, na baadaye hawa wasichana wamepewa kama zawadi kwa hawa vijana wadogo, wakionyesha kwamba hii ni baadhi ya raha ambazo mnaweza kuzitarajia endapo mtakufa kama shahidi. Kwa hivyo tunasema ni mbinu mpya ambayo ndio iliyopelekea hata hapa Mombasa kwa mara ya kwanza tukashuhudia wanawake wawili ambao walivamia Central Police, na ni wazi kwamba sasa hivi magaidi wanatafuta kutumia mbinu au watu ambao huwadhanii kwamba wanaweza kuwa magaidi. Na kwa sababu hiyo hata kunao vijana ambao tuna hofu wa Kikristu wanaweza kutumika wakapatiwa au kufundishwa itikadi kali na labda wakatumwa ndani ya makanisa, kwa sababu atakapoingia yeye ataingia kama Mkristu au kijana.
Naam.
Lakini utakuta kwamba katika makanisa mengi sasa tuna usalama wa serikali na pia usalama wa makanisa, na ni usalama ambao una watu ambao wanaweza kuonekana wana sera rasmi, na kuna wale ambao wako ndani katika ibada lakini wanakuwa waangalifu sana.
Naam. Naam.
Lakini hiyo kutumia wanawake ni mbinu mpya, kama mwenzangu alivyosema, vikundi vya magaidi wanabadilisha mbinu kila wakati.
Naam.
Kwa hivyo vitengo vya ujasusi vya Kenya na mataifa mengine lazima tuhakikishe kwamba tuko mbele.
Naam, asante sana. Labda katika hali ya kumalizia malizia, Bwana Musamali, nataka kujua sasa suluhisho la haraka ni nini? Manake hali iko hivyo, bado ni hali mbaya, kuna juhudi zimefanywa na kadhalika. Je, kuna mbinu ambayo inaweza kutoa matunda ya moja kwa moja ama ya haraka kumaliza hili tatizo la ugaidi ama pengine kupunguza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu watu wanakuwa na wasiwasi kila wakati?
Nabiswa, ugaidi umekuwa na sisi tangu jadi, si jambo ambalo limetoka hivi karibuni, na tumesema kwamba ni mbinu tu huenda zikibadilika miaka nenda miaka rudi, na hivi sasa tuweze tunaweza pata suluhisho la kudumu, tuseme 100% hakuna vitendo vya ugaidi, lakini tunaweza vipunguza.
Naam. Mm. Mm. Lakini katika kukatiza, maafisa wa polisi wa Kenya, unafikiria wana utaalamu wa kutosha kukabili swala hili kabisa kabisa?
Jinsi ya utaalamu tunao, manake mafunzo wamepewa, dola za kimataifa zimeleta msaada, si kwa Kenya peke yake. Nimeona mafunzo yakipewa maafisa wa polisi kutoka Afrika Mashariki, Uganda, Tanzania, wanakusanyika kwa pamoja, wanapewa mafunzo maalum ya jinsi ya kuweza kukabiliana na ugaidi.
Mm.
Lakini cha mno hapa ni kwamba, cha msingi ni kwamba ni lazima umma uhusishwe, ile ambapo kwa kimombo tunasema popular intelligence. Lazima vitengo vya kijasusi viwe viimarike na pia wananchi wahusishwe na ili swala la kukabiliana na kupambana na ugaidi. Manake kwa wingi polisi hawako kila mahali, lakini sisi wao magaidi wanaishi miongoni mwa wananchi, na kwa hivyo pia wananchi wale wapewe mafunzo maalum ya kuwawezesha wao pia kuweza kung'amua kwamba Abdullahi leo niko na yeye, lakini kesho amebadilika.
Mm. Mm.
Hilo nafikiri ndio suluhisho la kudumu.
Naam. Katika suluhisho.
Paul Nabiswa, Kama mimi ningetoa maoni yangu ni kwamba wapi ambapo kuna problem, yani shida kubwa inayokabili Kenya inatoka wapi?
Naam.
Inatoka Somalia na Al-Shabaab, sivyo?
Naam.
Hii ndio ugaidi ule ambao unakabili.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima Somalia itengenezwe. Kwa sasa, kwa muda wa zaidi ya miaka 10, majeshi ya Uganda ambayo yalienda pale mwanzo yamekuwepo kule, na mpaka sasa hivi Al-Shabaab ipo.
Naam.
Suluhisho moja ni kuhakikisha kwamba vyombo vya usalama vya Somalia vinajengwa, vinadumishwa.
Naam.
Juzi kama baada ya kile tukio lile la mauaji juzi tu kule Somalia la Zobe, walikutana rais na mawaziri pamoja na viongozi wote wa mikoa na wakazungumza vile vile tu ambapo amezungumza mwenzetu hapa, lakini wakasema hivi kwamba lazima waanze vita vya kiitikadi, kwamba mashehe wakubwa wa dini wasimame kuonesha kwamba hawa jamaa wanaendesha mambo ya kipotofu.
Ndio. Naam. Naam. Naam.
Na kuna hoja nyingine ambayo hata kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ametoka hapa Kenya, amekwenda kule, alikuwa ametoka sehemu za Sweden, aliuawa hapo, anaitwa Pushkin, na aliuawa yeye, alienda pale na ajenda yake, na ajenda yake ni kwamba tuanze kuzungumza na Al-Shabaab wenyewe ili tuweze kuwashawishi wale vijana wamo mle ndani tuweze kuwaondoa kati ya serikali, lakini walikuwa wanataka kibali ya serikali.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Naam.
Angalia naye pia kauawa.
Naam.
Kwa hiyo hatuwezi kumaliza ugaidi katika kanda yetu hii bila ya kwenda pale ambapo mambo haya yanaundwa.
Naam. Asante sana wageni wangu katika studio za Nairobi. Tumekuwa na Bwana George Musamali ambaye ni afisa wa zamani wa polisi, vile vile mchambuzi wa masuala haya ya usalama, hali kadhalika ni mtafiti. Tumekuwa na Bwana Mohamed Abdullahi ambaye ni mwanahabari wa siku nyingi, aliwahi fanya shirika la habari la BBC kwa zaidi ya miaka 30. Umekula chumvi sana na ndio sababu natupa hekima zaidi.
Nipo bado bwana.
Na vile vile kule Mombasa tumekuwa na Kasisi Wilbard Lago ambaye ametuchanganulia kwa kina kuhusiana na suala hili la itikadi, namna inavyoathiriana na ugaidi na vitu ambavyo ni jirani na mada hiyo. Hali kadhalika tumekuwa na Bwana Ali Mtasa ambaye vile vile alikuwa mwanahabari wa BBC kwa siku nyingi na amezunguka dunia nzima, ana ufahamu chungu zima kuhusiana na ile swala la ugaidi. Nawashukuru sana katika swala hilo na jinsi mlivyojadili mada hii kwa kina na tathmini. Mimi ni Paul Nabiswa, Siasa za Kanda ni wiki ijayo. Shukran.